Once again, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Shaban Ali Kamwe akiwa kwenye exclusive interview na Yanga TV amezungumzia mengi, lakini machache kati ya mengi ambayo amezungumzia ni juu ya taarifa ya mchezaji Clatous Chota Chama na Azizi Andambwile ambao watakosa mchezo wa kesho wa dhidi ya Mashujaa Football Club, mchezo wa NBC Premier League, na ni mchezo namba 10, mchezo wa 12 ama mechi ya 12 ya ligi ambayo of course wanataraji kukipiga hapo kesho dhidi ya Mashujaa. Naam, ni taarifa ambayo kimsingi ametolea ufafanuzi pia akieleza kwamba wachezaji hao wana majeraha, hivyo basi coach ameamua kuwaweka bench ama ameamua kusitisha kuwatumia kwa muda na watarejea hivi punde pindi tu ambapo hali zao zitakapokuwa vizuri. Naam. Ali Shabani Kamwe pia akizungumza kwa kina sana juu ya of course maendeleo ya baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili, akiwemo Amadi Bayo, lakini pia Israel Mwenda. Wachezaji hao wako tayari kabisa kuweza kuitumikia Young Africans na pasi na shaka wanaweza wakapatikana katika mchezo unaofuata dhidi ya of course Mashujaa Football Club. Ni kila kitu kinaonekana kwenda vizuri, kila kitu kinaonekana kwenda sambamba kabisa, lakini kwa namna moja ama nyingine amewaomba mashabiki, wapenzi na wadau wa Young Africans kujitokeza kwa wingi katika dimba la KMC Complex pale Mwenge ili kuweza kwenda kuipa support timu yao dakika 90 hizo ambazo watakuwa wanapigana kuhakikisha wanachukua point tatu muhimu. Moja kati ya mechi muhimu sana kwa upande wa Young Africans. Moja kati ya mechi ambayo kila mmoja anatamani kuiona Young Africans ambayo iko very strong na iko organized, timu ambayo ina vipaji vingi, timu ambayo ina wachezaji wengi wanaosakata kabumbu, wachezaji wengi wanaojua mpira. Hivyo kama afisa, kama msemaji, kama afisa wa Young Africans amechukua nafasi hii kuweza kuwaomba mashabiki, wapenzi na wadau wa Young Africans. Naam, na katika moja na mbili pia ameelezea Young Africans na mpango wa kumsajili striker mwingine katika dirisha la usajili, ingawa taarifa hizo bado hazijawa katika hazina, of course hazijapewa bado kipaumbele kutokana na mchakato wa baadhi ya wachezaji hao kuweza kufanyaje, kuweza kusajiliwa. Hivyo kila kitu kitakwenda.